Hatuwezi kubali Faruk anaenda kule Malaba eti anataka kupea kiti ya ubunge mtoto wa marehemu. Kwani hizi viti ni ya watu wanasiasa peke yao? Hawataki mtoto ambaye ametoka kwa nyumba ya chini akuwe na uongozi, aongoze watu kwa hii nchi. So we want to tell Mr. President, we want to tell these all people in government that hii ndio parliament ya aibu, parliament ambayo tunashuhudia ya kwamba watoto wanauawa mbele ya parliament. My fellow youth waliuawa, it was very sad. Mi mwenyewe nilisikia uchungu na bado nasikia uchungu, na hiyo uchungu kama vijana, mi nawaambia tuchukue kura 2027, tuende na hiyo uchungu kwa ballot box. Mtu ambaye ali oversight the killing of young people ni president, kwa sababu yeye ndiye alikuwa rais na alikuwa anaangalia vijana wakipigwa risasi. Na huyu Bungei, huyu komanda ambaye alikuwa Nairobi hapa, Johnson Bungei, he was among the people ambao wanastahili ule candidate ambayo tutapewa, kwa sababu sisi peke yetu vijana hatuwezi, lazima tukuwe na watu ambao wanatuonesha mwelekeo. Na sisi tumeangalia kama kuna mahali ambayo kuna leader ni hii mahali nyumba yenye wanasema ni chafu, hii nyumba ya Wamunyoro. Wamunyoro alifukuzwa kwa serikali kwa sababu aliuliza, sisi kama watu wa Mount Kenya tulipiga kura kwa hii serikali, ni nini rais unatufanyia sisi watu wa hii sehemu? The same same question mimi hapa kutoka Rift Valley I'm asking Mr. President, where is our shares in Rift Valley? Because in Rift Valley wabunge wote wamewekwa kwa mfuko, wote wamepotelea kwa mfuko za rais. Hawezi simama na kusema wananchi wanaumia. A youth from Rift Valley, Uasin Gishu County, Turbo constituency, Tapsagoi Ward. And remember we share with President this ward. Lakini mimi nataka kumwambia ile mambo ambayo aliongea jana wakati ule mgeni kutoka Finland alizuru hii nchi ni jambo la aibu sana. Rais wa hii nchi anasimama mbele ya Wakenya ambayo walimchagua na kuambia rais wa Finland kwamba wale vijana ambao niliwaabduct wote nimewaachilia. It is very shameful to our president. The next thing nyinyi mnaangalia, hata Faruk mwenyewe anasimama mbele ya Wakenya na anawaambia kwamba sisi tunaabudu mashetani, na nyinyi bado mnatarajia kupigia watu kura 2027. Mimi nilikuwa natarajia rais na wale vijana wake wote ambao wako State House waambie ule rais ya kwamba ule mtu ambaye aliiba pesa ya vijana ya Finland ambao walikuwa wanaenda kusoma ni senator hapa Kenya, na tunaomba msaidie, kesi yake inaendelea, ashikwe. Lakini unaangalia ule mwenye alikula pesa ya vijana bado wako anazurura tu kwa hizi parliament wakitumia vijana vibaya kupiga watu na kuumiza Wakenya. Mimi nawaomba Wakenya na sana sana watu wa mlima, kama mko serious mnataka kutoa Rais William Samoei Ruto, kwa nini mnakubali mtu kama Oscar Sudi anatembea kwa mlima na pesa akionga watoto wenyu ndio kwamba wapigie rais kura 2027? Why? Na mmenyamaza. Mimi naona Gachagua amenyamaza, anakubali Sudi tena anapanda mlima. Ama mnadhania kupanda mlima ni kufanya nini? Sudi is busy in Mount Kenya dishing out handouts, giving out money, akitaka vijana wampigie kura. Mimi naomba sana viongozi wa Mlima Kenya mshikane na vijana kutoka Rift Valley, maana sisi tumetoka nje na tuko tayari kupeleka William Samoei Ruto nyumbani. Huyu Sudi ambaye anamangamanga kwa mlima, tuliona Salasya alikimbizwa na maaskari. Sudi anafanya nini huko? Kama maaskari hawezi mkataza early campaign, wananchi wamkataze. Hiyo ndio kitu tunaomba watu wa Mlima Kenya. Kama rais hawezi simamisha early campaign, basi wananchi wasimamishe early campaign. Hatuwezi kubali Faruk anaenda kule Malaba eti anataka kupea kiti ya ubunge mtoto wa marehemu. Kwani hizi viti ni ya watu wanasiasa peke yao? Hawataki mtoto ambaye ametoka kwa nyumba ya chini akuwe na uongozi, aongoze watu kwa hii nchi. So we want to tell Mr. President, we want to tell these all people in government that hii ndio parliament ya aibu, parliament ambayo tunashuhudia ya kwamba watoto wanauawa mbele ya parliament. My fellow youth waliuawa, it was very sad. Mi mwenyewe nilisikia uchungu na bado nasikia uchungu, na hiyo uchungu kama vijana, mi nawaambia Tuchukue kura 2027, tuende na hiyo uchungu kwa ballot box. Mtu ambaye ali oversight the killing of young people ni president, kwa sababu yeye ndiye alikuwa rais na alikuwa anaangalia vijana wakipigwa risasi. Na huyu Bungei, huyu komanda ambaye alikuwa Nairobi hapa, Johnson Bungei, he was among the people ambao wanastahili ule candidate ambayo tutapewa, kwa sababu sisi peke yetu vijana hatuwezi, lazima tukuwe na watu ambao wanatuonesha mwelekeo. Na sisi tumeangalia kama kuna mahali ambayo kuna leader, ni hii mahali nyumba yenye wanasema ni chafu, hii nyumba ya Wamunyoro. Wamunyoro alifukuzwa kwa serikali kwa sababu aliuliza, sisi kama watu wa Mount Kenya tulipiga kura kwa hii serikali, ni nini rais unatufanyia sisi watu wa hii sehemu? The same same question mimi hapa kutoka Rift Valley, I'm asking Mr. President, where is our shares in Rift Valley? Because in Rift Valley wabunge wote wamewekwa kwa mfuko, wote wamepotelea kwa mfuko za rais. Hawezi simama na kusema wananchi wanaumia. Kazi yao ni kukimbilia hii kitu, hii shetani ambayo inaitwa CDF. CDF ni kitu ambayo ni unconstitutional, inastahili kuwa scrapped off. Hizi pesa zote zinastahili ziwekwe katika Ministry of Education, ndio masomo iwe free katika nchi. Na ule mtu ambaye nimeona hiyo agenda iko kwake ni huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Sisi tuliona kazi Fred Matiang'i alisema, na kama vijana, unajua kuna wale ambao walifanya form 4 during that period, naona wanalia sana. Hiyo ni kumaanisha Matiang'i alikuwa anafanya kazi, hakuna wizi ilikuwa ina penetrate anywhere in this government. Is a guy that akiweka policy inafuatwa. Matiang'i ni mtu ambaye unaangalia policy kama ya hii, magari zetu za shule zote zimepakwa rangi ya yellow in every corner in this country. Ni yeye alicome up with the policy, iko ama haiko? Iko ama haiko? Then mnaongoja nini Wakenya? Wakenya this time don't vote tribal line. Msiende kwa tribal line. Mnaangalia kijana kama Gaucho ambaye anatumika na serikali. Alikuwa hapa jana na ulisikia alikashifu kijana mwenzetu Joakim Simiyu. Joakim Simiyu alitembea tembea akakutana na Jimmy Wanjigi. Akaambia Jimmy Wanjigi kwamba hii Kenya tuko na shida mingi na tunastahili kama vijana tujue kuanzia chini, ndio next time tusikuwe ati tribeless, partyless and nini. Wanjigi alikuja hapa akatuambia kwamba hii nchi tuko na deni mingi sana na ni deni ya hewa. Tunalipa hewa. Mnalipa ushuru alafu pesa yenyu inaenda inalipwa huko nje na inalipwa hewa. Hakuna mtu ambaye analipwa. Then Gaucho anakuja hapa ana criticize Joakim eti amepewa 30 sijui 200,000. Yeye mwenyewe amepewa pesa yenye amepewa, anapanda ndege anaenda huko na wanawake huko Zanzibar. Kuna mtu ameuliza yeye ameleta nani hapa? Hakuna. Na alafu mnasema nini? Huyu mtu kama Gaucho hastahili kuongelesha watu. He's a former president in bunge la mwananchi.
Hapo.
Bunge power.
Power.
Bunge power. Unajua mimi nilianza na kusema ya kwamba nikisema harambee mnasema one term. Harambee.
One One
Harambee. Tukisema one term tunasema kuanzia ule MCA huko nyumbani ambaye hafanyi kazi anastahili kwenda nyumbani. Mbunge wako ambaye mimi sijui constituency yenu, nyinyi wa Kenya nawaongelesha, mbunge wenyu ambaye hafanyi kazi anastahili kwenda nyumbani. Mbunge yote ambaye anatumia vijana kuumiza vijana wenzetu, tunasema one term. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Huyu rais lazima this time round aende nyumbani because is the person alikuwa ana abduct vijana na ameadmit. Asanteni sana na Mungu awabariki.